Goli, mambo vipi?
Mambo poa kama kawa mwanangu.
Kama kawaida. Okay, mmeandika historia ubingwa mara tatu. Umejiunga na Yanga, umekuwa na top performance kwenye michezo ya kimataifa hata michezo ya ligi. Kwako hii unaipokea vipi?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia sina budi kuwashukuru uongozi na pamoja na wachezaji wenzangu kwa ushirikiano, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa performance hii.
Umefunga magoli mengi sana msimu huu. Kwako inaweza kuwa ni msimu bora kuliko misimu mingine ya nyuma.
Ni sawa, ni kweli naweza kusema nikawa ni msimu bora kwa kufunga magoli na kwa create chance. Mechi kama hiyo na create chance mbili sio masiara, na natangaza ubingwa chance mbili, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Simu ilipotea sana ikaja kuonekana Chamazi. Inawezekana Chamazi ndio uwanja bora sana kwako. Kama ukiingia unaamini mimi kuna kitu nitakifanya.
Hamna kiwanja chochote tu, mimi nikikutana na riski kwa sababu mimi ni mja kwenye boksi na kurudi, mja kwenye box na kurudi. Kwa hiyo nikipata riski hapa nafunga.
Lakini watu wanasema kwamba Muda ni mtu ambaye akiingia tu pale, yaani kama ule uwanja kama umeutengeneza wewe.
Hamna, unajua sio tafuta riski popote, hata maisha nje kuna mtu akienda sehemu yake hawezi kukosa riski. Kwa hiyo mimi mtafuta riski popote, Mwenyezi Mungu akijalia riski nafunga. Hata hapa leo sijapata nafasi tu maeneo haya, nimepata hapa lakini kajaribu kutoa pasi, wenzangu wakafunga, nimeshatangaza ubingwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Simu yako huwa inaendaga wapi? Kuna mchezaji ambaye yuko City, akipiga simu anampigia mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa apokei simu, baadaye akawa anamwambia pokea. Kwako wewe unaipeleka wapi muda?
Kwangu mimi naenda kwa mwanangu na mke wangu. Sababu mwanangu ni mdogo lakini anapenda simu. Ningekuwa na simu yangu hapa ningekuonyesha mtoto mdogo lakini anapenda mambo ya simu.
Juzi Haji alikupost. Sawa. Neno moja kwa Haji, alikuwa anaamini uwezo wako na alikuposti juzi kutokana na siku yako kuzaliwa, na hii leo umeandika historia nzuri.
Kila mchezaji anaaminiwa katika Yanga Afrika na yeye ni msemaji wa timu, kwa hiyo ananiamini kwa hichi ninachokitoa. Namshukuru pia na yeye Haji Manara kwa kunipa support.
Swali langu la mwisho. Nilishia kufanya interview na wewe kwenye Samakiba. Nilikuhoji nikasema unatamani kucheza na Faisal. Ukanijibu kwamba unatamani kwa sababu hujawahi kucheza naye. Bahati mbaya wakati unaingia kwenye dirisha dogo yeye anatoka. Kwako hii unatamani ingekuwa historia zaidi?
Haya, ingekuwa vizuri zaidi tungekutana, kwa sababu tungekutana nyumbani. Kiufupi ligi namaliza, nenda kukutana kwenye Zanzibar Heroes, utaona ushirikiano wetu.
Shukrani sana.
Asante.